Asifiwe. Na tutaendelea na somo letu. Ninaomba tufungue kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 15 hadi okay. Mwanzo sura 28. Naomba msomaji mmoja aliyepata tusomee mstari ule wa 15. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Hapa ni Mungu anazungumza na Israel, Yakobo, baada ya kwamba alikuwa katika maono akaona malaika wa Bwana wanashuka na kupanda kwenye ngazi iliyokuwa ndefu inafika mpaka mbinguni, na kuna mambo ambayo akatamani Mungu ayafanye. Yakobo baadaye akapaona mahali pale sio mahali pa kawaida. Biblia inasema naye akaogopa, akasema mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Biblia inasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akasimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Sasa Mungu anamwambia Yakobo, tazama mimi nipo pamoja nawe. Hebu naomba turudie haya maneno. Sema, tazama mimi nipo pamoja nawe. Wangapi wako kwenye maombi? Natumaini wengi tumepata chakula, si ndio? Hebu tuseme kwa sauti, tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha. Rudia tena, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Unaona jinsi ambavyo agano la Mungu lina uzito. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ameyasema kwetu, tulianza kujifunza tangu jana kwa habari ya kuziamini au kuamini zile ahadi za Mungu. Na hapa Mungu anazungumza, anamwambia Yakobo, tazama mimi nipo pamoja na wewe, nitakulinda, nitakulinda kila uendako, nitakulinda kila uendako. Lakini pale mwishoni anasema sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Jana tulisema ya kwamba Mungu anapozungumza hatanii, hana masiara. Mungu anapozungumza anawajibika kutekeleza, na kabla hajazungumza anajitathmini kwamba je, hiki ambacho nataka kumwambia fulani, hiki ambacho nataka kumwambia mtumishi wangu Yohana, hiki ambacho nataka kumwambia mtumishi wangu Filipo, hiki ambacho nataka kumwambia Suzana, Hiki ambacho nataka kumwambia Ana ninaweza kukifanya? Mungu akigundua hawezi kukifanya, hawezi kusema kitu. Na kwa bahati nzuri hana kitu ambacho kinaweza kumzuia yeye. Bwana Yesu atusaidie. Naomba tuelewane vizuri kwa utukufu wa Mungu. Hana kitu ambacho kinaweza kikawa kigumu kwake. Katika Marko ile sura ya 10 na mstari wa 27, Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwa wanadamu haiwezekani, sivyo kwa Mungu. Anasema bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. There is no impossibility with God. Hakuna chochote ambacho Mungu anaweza asikifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akisema jambo lolote ana uwezo wa kufanya. Ahadi za Mungu ni za kuaminika kwa sababu zina uhakika wa kutimia. Na moja ya vitu ambavyo katika ufalme wa Mungu tunaviona ni vitu ambavyo sio vya kawaida, sio kama katika ufalme tulionao wa kidunia. Maneno yote ya kimungu ndani yake kuna hakika. Hebu sema hakika. Tumia sauti yako, sema hakika. Katika kauli za Mungu hakuna mtu alishawahi kujiamini duniani. Hakuna mtu alishawahi kujiamini popote kama Mungu. Na ndiyo maana katika maneno yake mengi sana, ukisoma Biblia utakutana na neno hakika. Maana yake hiki kilichotamkwa kina uwezekano wa kutokea 100%. Katika ufalme wa Mungu hatubahatishi. Katika ufalme wa Mungu tunaviendea vitu kwa mamlaka, kwa uwezo, kwa nguvu, tukijua ya kwamba sisi ni washindi na tunashinda zaidi ya kushinda. Sijui kuna mtu ananielewa. Kama haya maneno unayaelewa, sema amina. Uko ndani ya ufalme wa Mungu, una uhakika wa jambo lolote. Yesu alimwambia yule mwivi pale msalabani, baada ya kuwa huyu mwivi amekubali, akamuona Yesu ni mwana wa Mungu, akamwambia Yesu, unikumbuke katika ufalme wako. Jambo la kwanza ambalo Yesu alianza kuzungumza, alisema hakika hivi leo, hakika hivi leo tutakuwa na wewe peponi. Hakika, wala hakuna maswali. Katika ufalme wa Mungu ni uhakika. Na ndio maana Biblia inasema katika Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza inasema basi imani ni kuwa na hakika. Biblia ya Kiingereza imeweka vizuri, inasema sasa imani, now faith. Sio basi imani, inasema sasa imani, now faith. Imani ni uhakika. Kuna uhakika. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, wala msiende kwa mwingine. Yoyote anayekuja kwangu yuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu. Sasa hapa Mungu anamwambia Yakobo, anamwambia tazama, mimi nipo pamoja nawe. Nipo pamoja nawe. Manake Yakobo asiogope kwa jambo lolote. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja na yeye. Tuliookoka tunapaswa kuziamini ahadi za Mungu kuliko ahadi za mchumba, kuliko ahadi za mama, kuliko ahadi za baba wa duniani, kuliko ahadi za mkuu wako wa kazi. Kwa sababu wengine wote wanabadilika, lakini Mungu pekee habadiliki. Yeye ana uwezo wa kutimiza kila alichokisema kwa usahihi na zaidi. Jamani, si kuna mtu ananielewa? Ungemshangilia Bwana Yesu kwa Kwa sababu haya anayazungumza kwetu. Mchumba anaweza akageuka, mume anaweza akageuka, mke anaweza akageuka, watoto wanaweza wakageuka, baba anaweza akageuka, mama anaweza akageuka, jamii inaweza ikageuka, rais anaweza akageuka. Nasema mtu yoyote, bosi wako wa kazi anaweza akageuka. Aliyekuwa anasema nitakupandisha cheo akakushusha cheo, inawezekana. Wao hubadilika, lakini kuna mtu mmoja ambaye yeye anaishi kwa agano, na ndio maana huwa ropoki ropoki, kabla hajasema anatathmini, na kabla hajasema anachunguza, anakuwa amejihakikisha ya kwamba hili nitakuwa na uwezo wa kulitimiza, hata kama akinikosea bado nitamrehemu, nami nitatimiza kusudi langu. Sema amina. Katika jamii yetu, kwao watu niliowataja, kuna baadhi ya makosa ukifanya wanahairisha ahadi zao. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mke wako anakupenda kiasi gani, mume wako anakupenda kiasi gani, bosi wako anakupenda kiasi gani, yako makosa ukimtendea hawezi kuvumilia, anaahirisha. Nasema kwanza niliplani kufanya 1 2 3, lakini kwa sababu umefanya hivi nimeahirisha. Hujawahi ona? Hujawahi ona mpendwa? Alikuwa anakupenda, alikuwa ni bosi wako, mlikuwa mnacheka naye, mnafurahi. Oho, kapata msiba, wewe ukupata neema ya kwenda kumuona, unaona tayari anabadilika, kana kwamba wewe ndiye uliyemroga huyo aliyekufa. Msaidieni huyu mtoto ili asituvurugie utulivu. Bwana Yesu atusaidie. Naomba unielewe vizuri. Hawa watu wote wanaweza wakabadilika. Sababu inaweza ikawa kubwa au ikawa ndogo, lakini kuna uwezekano wa yeye kubadilika 100%. Biblia inatuambia Mungu anamwambia Yakobo, Israeli, ya kwamba mimi nipo pamoja na wewe. Lakini pale mwishoni anasema kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyoyasema. Yako mambo ambayo Mungu anayasema. Bwana Yesu asifiwe. Labda nitoe mfano kwangu mimi mwenyewe. Mungu ameniita nikiwa na miaka 17. Sijajua kwamba labda hiki ambacho Mungu anakisema hata akili zangu hazijakomaa kuelewa. Nataka nikupe mfano ulio hai kwangu mimi binafsi. Mwaka 2004 Mungu ameniita, ananiambia Zakaria, unitumikie. Sasa Mungu amesema na mimi huo huo mwaka, nikasahau kwamba Mungu alishawahi kusema na mimi. Mambo mengi ya ujana, kila kitu, mazagazaga yote, maovu na nini, miaka inasonga, nafanya. Lakini Mungu alishasema, mimi nishasahau. Nimeishi katika maisha ambayo kweli wanasema Mungu angekuwa mwanadamu asingekubali nimtumikie. Naomba nielewe vizuri mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomuongelea Mungu tunaongelea mtu mwingine hajawahi tokea duniani na hatotokea. Uwezo wetu wa kusamehe ni mdogo, uwezo wetu wa kuchukuliana ni mdogo, uwezo wetu wa kuvumiliana ni mdogo. Huwezi ukalinganisha na Mungu. Bwana tusaidie. Natembea nishasahau kwamba Mungu aliniambia nitamtumikia, na mengi alizungumza juu yangu, nishasahau. Naendelea na mambo yangu. Kila aina ya mazagazaga mimi napita nayo, uovu mwingi. Ukiangalia kuanzia mwaka 2004 ninakwenda na mambo yangu, ninakwenda na mambo yangu mpaka mwaka 2013 ndipo Sauti ya Mungu inanijia tena kusema jambo ambalo miaka 10 imeshapita, hapo katikati kuna mambo mengi. Huwa anasema hivi, kama angelikuwa mwanadamu kwanza nisingekuwepo duniani. Mimi nilikuwa nastahili adhabu na hukumu na kufa kabisa. Sasa Mungu alishasema 2004, miaka 10 imepita, 2013 anasema tena kile kile alichoniambia. Mimi nishasahau. Anapomwambia Yakobo ya kwamba tazama mimi nipo pamoja na wewe. Kuna wakati Yakobo alifikiri Mungu hayuko pamoja na yeye, lakini anamwambia nitakulinda kokote uendako, popote pale nilipokuwa ninapita. Kumbe Bwana alikuwa ananilinda kwa sababu alishasema, ila mimi nimesahau. Lakini kitu cha ajabu anasema, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Bwana hakuniacha mpaka inafika wakati wa kunifungua macho yote na kunielekeza kwenye yale aliyoyasema, na mpaka leo ninayaona katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maagano ambayo Mungu anaagana na wewe sio maagano ya muda mfupi, ni maagano yaliyobeba hatima ya maisha yako. Nyosha mkono juu kama mnanielewa. Mungu akisema usimlinganishe na mtu fulani. Yeye ni Mungu na huwa ana uwezo wa kutimiza jambo lake kwa namna yoyote ile, hata usiofikiria kwenye akili yako, kwa sababu amesema. Bwana amesema atakulinda. Simamia neno alilolisema kwako, utaona matokeo makubwa. Naomba tusome Yeremia 29:11. Yeremia 29:11, msomaji nisomee. Anasema, maana nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi, asema Bwana. Ni mawazo ya namna gani? Jamani, wengi hawako pamoja na mimi. Ni mawazo ya namna gani? Anasema, maana nayajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani. Huu ndio mpango wa Mungu kwa watu wake. Mungu anatuwazia mawazo mazuri, na hii ni moja ya ahadi za Mungu kwetu. Anatuwazia mawazo mema. Mungu hajawahi kukaa akawaza mabaya kwa mwanadamu, haijawahi tokea. Mwanadamu alipata mabaya yatokanayo na ubaya aliyoutenda, lakini sio yanayotokana na Mungu. Kwani Biblia inasemaje katika Yakobo? Mungu hawezi kumjaribu mtu kwa maovu. Si ndio Biblia inavyosema? Hawezi.
Sema mtu akijaribiwa asiseme anajaribiwa na nani? Na Mungu. Hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Maana Mungu sio muasisi wa maovu. Siku zote Mungu hajawahi kuwa na furaha kuona watu wanalia. Unasemaje mtumishi wa Mungu? Alipowaona wana wa Israeli akamwambia Musa, kwa maana nimeona kilio chao, nimeona mateso yao. Mungu hana furaha watu wake wanapolia, hana furaha. Ndiyo asili yake. Aliye na furaha kumuona mwanadamu anateseka, kumuona mwanadamu anakuwa na shida ni shetani, lakini si Mungu. Kama angekuwa anaona furaha, Biblia inasema katika ule wakati ambapo kanisa litanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, nitawafuta kila chozi. Atatufuta machozi, si ndio? Maanake Mungu hapendi kuona machozi yanayotokana na mateso ambayo mwanadamu anayapata. Ninajua mawazo ninayo wawazia ninyi ni mawazo ya amani. Anatuwazia mawazo mema. Mtu mwingine anapita sehemu fulani anasema ni mapenzi ya Mungu. Unajua Mungu amepanga hivyo. Mungu hajawahi kukaa akapanga mwanadamu apitie shida, hajawahi kukaa. Mapenzi ya Mungu kwako, mapenzi ya Mungu kwangu ni kwamba mimi niwe na amani, niwe na furaha, nisiwe mtu wa kujuta, nisiwe mtu wa kukataliwa. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu na mawazo ya Mungu, si ndivyo Biblia inavyosema? Kwa maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, mawazo ya nini? Ya amani, ili mpate kuwa na tumaini. Haleluya! Hizo ndizo ahadi za nani? Za Mungu. Ni agano ambalo Mungu ameliweka kwetu. Pigie Bwana Yesu makofi kama bado unampenda Yesu. Anatuwazia mawazo mema. Kuna vitu Mungu anaweza akaviruhusu kwa ajili ya kusaidia imani yako kukua kulingana na uwezo wako wa kulielewa neno. Kuna vitu Mungu anaweza akaachilia kwako, yawezekana vikawa ni vya maumivu kwa sababu yake ya msingi ya kiroho, lakini sio mara zote Mungu anaweza akaachilia mateso juu ya mtu, si mara zote. Kuna wakati unaweza ukawa na haki kama ambavyo Ayubu alikuwa na haki, lakini bado Mungu akamruhusu mjaribu. Sababu ya kumruhusu shetani ilikuwa ni kwamba Ayubu anatakiwa kwenda level nyingine. Ayubu anatakiwa kwenda masafa ya juu. Ayubu anatakiwa abarikiwe zaidi, maana amempendeza Mungu. Ayubu anatakiwa upako uongezeke, maana amempendeza Bwana. Ayubu anatakiwa watoto wake wawe watofauti na wale wa kwanza, maana anastahili. Sema amina. Hilo ndio lilikuwa kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu ni kwamba Ayubu arudishiwe nguvu zake kama mtoto mdogo, maana alimpendeza Bwana. Kwa hiyo Mungu alipoangalia, huyu mwanangu amenipendeza, Anatenda matendo mazuri. Alikuwa ni mtu wa haki, aliyeuchukia uovu, mtu mtakatifu. Biblia ilimsifu namna hii. Kwa hiyo Mungu akasema, okay, what do we do? Tunafanya nini? Ayubu anatakiwa aongezewe miaka. Ile ngozi iliyokomaa inatakiwa itoke, na namna ya kutoka lazima majipu yaje ili kwamba hiyo ya juu ichubuke. Namna ya kutoka lazima mapigo yaje ili kwamba hii ya juu iondoke, ndipo ije ngozi nyingine mpya. Sijui unanielewa? Ayubu okay, anatakiwa awe na watoto wazuri, watoto wake wawe ni wazuri nchi nzima. I say nimependezwa na Ayubu, anapaswa watoto wake wawe ni wazuri nchi nzima. Sasa ninafanyeje? Na wakati kuna watoto wengine hapa, hawa inatakiwa niwaondoe, alafu niwalete watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa si kila wakati Mungu ndiye anayeruhusu mabaya kutupata. Huwa ni kwa sababu maalum. Mtu mmoja anauliza, sasa mtumishi, nitafanyaje nijue ili Bwana ameruhusu, ili shetani, ili ni mimi mwenyewe, ili ni ujinga wangu mwenyewe, nitafanyaje? Roho Mtakatifu atakusaidia ukikaa karibu na Mungu. Utasikia nakwambia kemea, huu ni uonevu wa shetani. Kemea. Utasikia nakupatia maelekezo mbalimbali juu ya hilo unalopitia. Kuna wakati mwingine wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, sasa Yesu, huyu mtoto amekuwa na hali hii, ni nani aliyetenda dhambi kati yake yeye na wazazi wake? Yesu alisemaje? Wangapi wanakumbuka? Yesu alisema haya yamepaswa kuwepo kwa ajili ya utukufu wa nani? Bwana asifiwe. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Bwana ajitwalie utukufu. Huyu mtoto hakutenda dhambi wala wazazi wake. Sasa nataka nirudie tena huu mstari. Maneno anayoyasema Mungu kwako. Narudia tena. Maneno anayoyasema Mungu kwangu ni maneno ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuyabadilisha. Na kwa kuwa asili ya Mungu sio kigeugeu, Mungu habadiliki. Mungu ni Mungu mwenye msimamo. Mungu hatikiswi na upepo. Kwa hiyo kile ambacho Mungu amekisema huwa ni lazima kitimie. Kinaweza kikachelewa. Nielewe vizuri. Kuchelewa haina maana ya kwamba hakitotokea. Kinaweza kikakawia. Kukawia hakuna maana ya kwamba ameshindwa. Mungu ana uwezo wa kufanikisha maneno yake yote. Jana tulisoma katika Isaya 55 kuanzia mstari wa 8, anasema neno litokalo katika kinywa changu halitonirudia bure, Lazima litatimiza mapenzi yake. Lazima, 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 lazima. Anasema kama vile mvua ishukavyo kutoka juu nayo isirudi, ni lazima ikampa aliyepanda mbegu, ikampa chakula aliyeweka ardhini pale mbegu. Lazima mvua inyeshe. Hakuna siku mvua imekuja ikafika hewani ikarudi, haijawahi tokea. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, litatimiza mapenzi yake. Ndiposa anamwambia Yakobo, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Hawezi kukuacha ukafa, labda kama kusema. Hawezi kukuacha maadui wakakung'oa kabla neno lake halijatimia. Oh, Sara alichelewa, lakini neno la Bwana lilitimia juu yake. Miaka ilikwenda, ni kweli alikuwa mzee, ni kweli watu walimcheka ya kwamba hana mtoto, lakini Bwana hakuacha Sara aingie kwenye mavumbi kabla neno la Mungu halijatokea. Ilimpasa Mungu atimize, kwa sababu alisema yeye si mwanadamu. Hawezi kusema uongo, hawezi. Haleluya. Hajawahi sema uongo, habahatishi. Akisema amesema. Huo mwaka 2004 kwetu ni kijijini kabisa, kijijini kabisa. Wakati Mungu ananiambia nitamtumikia, akaniambia lazima usome. Niko kijijini, wazazi wangu wanakaa kijijini, maisha ya tabu, lakini Mungu ananiambia lazima usome. Nikiangalia kwenye familia hakuna aliyesoma, hakuna. Kitembea kidogo, baba mdogo, baba mkubwa, wote wako pale wanalima. Kikua kuwa kidogo unaambiwa oa. Watu wa Musoma, mimi ni mtu wa Musoma, wanajua familia ambayo ina ng'ombe, wakati wa kilimo unakuta kuna watu wengi tu, familia zingine zinakwenda pale zinakamata, kuna kuwa labda kuna majembe, zile plow zile sehemu nazifahamu kadhaa. Unakuta familia moja inaweza ikawa na yale majembe hata matano, matatu, mawili. Kwa unakuta wale ambao hawana ng'ombe wanaenda pale kwenye hiyo familia, wanakuwa tayari wameshaongea na mwenye ng'ombe, wameshaweka mkataba huo, wanalimiana kwa zamu. Unamlimia tajiri wanasema, afu baadaye na wewe zamu zako zinakuja. Watu wa Musoma watanielewa kwa sababu ndio mazingira yetu. Inakuja zamu ya tajiri, baadaye zamu yako wewe. Kwa hiyo kama unalima shamba lako, okay, unaenda kulima kibarua ni wewe mwenyewe. Unafungia ng'ombe unaenda. Kwa hiyo vijana wakikua kuwa, kama hakuna ng'ombe tayari umeshakuwa, nenda pale ukashike na nili, wanasema kushika udereva. Sijui kama hiyo lugha bado inatumika, maana ana muda mrefu kidogo. Bwana tusaidie. Mungu aliniambia lazima usome. Ilichelewa. Nimemaliza shule mwaka 2000, nikaanza kurudia darasa la 7. Mimi nimerudia darasa la 7 miaka 7. 7 good years, the same class. Kwa nini? Mazingira hayakuwa rafiki. Okay, baba alikuwa na tung'ombe ng'ombe, sio twingi. Swala la elimu lilikuwa ni swala jingine, kwamba auze ng'ombe ukasoma. Japo alikuwa ameokoka kama nilivyosema jana.
2004 nikiwa nimerudia tena shule, ndipo Mungu aliniambia kwa habari ya kumtumikia, lakini pia akaniambia lazima usome. Kaniambia yeye mwenyewe lazima usome. Kwa hiyo mimi nimekuja kurudia kwa mara ya mwisho na kupata neema sasa ya kuanza sekondari ni mwaka 2007 Runzewe. Juzi niliwaambia watumishi sijawahi kufika hapa Geita isipokuwa nilipita mwaka 2006. Mchungaji, nilikwambia jana ndo nilikuwa ninapita ndugu yako, ninaenda huko Runzewe kwa kaka yangu, ndipo nimerudia kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo form 1 ya kwangu nimeisoma mwaka 2008, na penyewe almanusura nisiende, nimechelewa kuingia kujiunga na form 1 nikaanza mwezi wa 6. Mambo yalikuwa mengi, lakini kilichonibeba ni agano la Mungu. Kwa kuwa Bwana alisema, ilimbidi anilinde, ilimbidi anisaidie, ilimbidi afanye chochote kuhakikisha neno lake linatimia kwangu. Nimemaliza sasa elimu hiyo, nikawaambia ndugu zangu lazima niende nchi za nje nisome. Mama yangu alicheka kwa sababu akiangalia mazingira ya kwetu hayaendani. Nani atanisaidia? Maana Bwana aliniambia nitakusomesha na hata wazazi wako hawatajua hata pesa ya kalamu ni shilingi ngapi. Ndicho kilichotokea kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiniambia ahadi za Mungu hazitimii, mimi sikuelewi, kwa sababu nimeona zinatimia. Okay, ni kweli zinaweza zikachelewa, lakini huwa zinatimia. Ni kweli wanaweza wakacheka, lakini kuna muda wa kufurahi. Ni kweli wanaweza wakakuona ufai, lakini kuna muda wa kufaa. Ni kweli wanaweza wakakudharau, nasema kuna muda wa kuheshimika. Hata kama wachawi hawataki, hata kama majirani hawapendi, hata kama ndugu zako wamenuna, lakini Bwana akisema lazima itokee. Lazima. Hebu sema lazima. Sema tena. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa niliokuwa nao kanisani wakasema, Zakaria, nani atakusomesha huko? Una channel yoyote? Kuna ndugu yako au inakuwaje? Nikasema sina mtu, nina Mungu. Mungu alifanya mambo ya ajabu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akamtoa mtu huko anakotaka niende nikasome, akamleta Kahama kuja kufanya mkutano. Sasa kwa kuna jamaa ambao tunafahamiana nao, yule ndugu akaja kanisa la EAGT pale kwa mchungaji Busungu, kama mnamsikia, niko mimi nimekaa hapa. Sasa akawa amefika pale kanisani, mimi nilikuwa kwenye timu ya sifa na kuabudu, niko pale, matokeo yametoka ni mazuri, okay, lakini ndani sisikii kuendelea kujifunza chochote cha dunia hii, sielewi hata nifanye nini. Bwana atusaidie. Akawa amekuja yule ndugu kuomba wanasifa na kuabudu kwenda kwenye huo mkutano. Ulikuwa unakusanya watu wengi kwenye makanisa pale Kahama. Ndugu hajui Kiswahili, anaongea Kiingereza, anahubiri na wakalimani wapo. Basi tukawa tumeenda kama watu wa kusifu tu na kuabudu. Tumeenda pale, nikawa napenda yale mazingira, jinsi ambavyo wanafanya huduma. Kumbe ndani ya roho Mungu akawa ananiunganisha naye. Yeye kuna kitu anakiona kwangu, mimi naendelea tu kupenda kusogea pale. Napenda mpaka mkutano ulipoisha. Mkutano ulipoisha, Ilitokea sijui nini, akanituma maji. Maji tu kwenye chupa. Kawa naongea ongea hapo kidogo, lakini akienda sana mbali simuelewi. Na mimi nikawa napenda kweli kweli. Baadaye akiwa amekaa akaniambia hivi, ninaona kitu kwako. Mwaka 2012 mwishoni, ninaona kitu fulani kwako. Nikamwambia unaona nini? Akasema sijui mpango gani uliokuwa nao. Wakati huo walishaniletea barua za kila aina, nijiunge na chochote nifanye, lakini ndani ya moyo sisikii. Kuna mtu ananielewa kanisa? Watumishi wa Mungu tunaelewana? Vijana tuko pamoja? Kaniambia kuna kitu naona kwako, sijajua una mpango gani, lakini kuna kitu naona kwako, ninaona kuna huduma ndani yako, lakini Mungu anataka usome. Unasikia anachoniambia? Mungu anataka usome. Naomba kama uko tayari uniambie. Nikasikia ndani limepata kibali. Nikamwambia niko tayari. Akasema nisubiri nimalize huduma, ninaenda, nikifika pale ninapoishi ndipo utakaa wewe, utasoma, utamaliza ukiwa huko. Nikasema mambo gani haya? Ni kweli hivyo tokea. Amemaliza huduma akarudi. Aliporudi tayari tukaanza mawasiliano. Ilikuwa mwezi wa 12. Process nikazifanya. Hakuna ndugu yangu nilienda kumuomba mchango kwamba nichangie. Nilichokifanya ni kwenda kuaga. Nakumbuka alikuwepo ndugu yangu fulani, alikuwa tayari kama vile ameshanipiga teke fulani hivi. Roho wa Mungu akaniambia nenda ukamuage. Tena nakumbuka wakati naenda kumuaga nikamkuta amekaa na watu. Nikamwambia kaka, samahani na shida na wewe. Karopoka mbele ya watu. Kwani shida gani? Maana yeye kidogo alikuwa na maisha hambo hambo. Fanya kazi mgodini, nini? Vitu vipi? Karopoka tu mbele ya nani? Shida gani? Kwani siri? Kwa sababu anajua hana kitu, huyu labda anaomba msaada. Usikariri maisha mtumishi. Mungu anaweza akabadilisha mtu. Anaweza akambadilisha wakati wowote. Usifikiri unavyofikiria hivyo. Mawazo yako au mawazo yangu sio ya Mungu. Akasema kwani siri shida gani? Ongea tu, kwani siri? Ongea, ongea tu. Nikamwambia samahani, kaka, ni shida tu, nataka nikuone pembeni kidogo. Akasema anyway. Kaondoka. Nenda pembeni. Nikamwambia mimi nakuaga, ninaenda nchi fulani kusoma. Machozi yakamtoka. Akasema kwa sauti, ni msabato. Akasema Mungu si mwanadamu. Nikaona anatetemeka, anaingia chumbani, anakuja na bahasha. Sema mtumishi, akaanza kuniita mtumishi. Mtumishi, nikaa kabisa first born. Mtumishi, na kidogo angalau. Kumbe ndani muda ameweka 100,000. Haleluya. Na mimi nikasema sijaomba, ni halali yangu nachukua. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Esther mliye naye hapa anajua. Nikaondoka, kile ambacho alikisema Bwana akakitimiza. Ni hivi, anasema sitakuacha. Hebu sema sitakuacha. Sitakuacha mpaka nitakapotimiza yale Niliyokuambia. Hawezi kukuacha. Mwingine anaweza kukuacha. Tuelewane. Mchungaji Zakaria huyu aliyesimama hapa mbele anaweza akakuacha. Huo ndio ukweli. Akasema hili nijiponye nafsi yangu. Yoyote unayomfikiria kwenye akili zako anaweza akakuacha, sio kwa sababu hajakuahidi. Aliahidi, lakini ni mwanadamu. Ila kuna mtu mmoja ambaye akisema hakuropoka, akisema asahau, akisema anatimiza, akisema anafanya. Huyo ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Oh, Mungu ameniacha. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Anasema sitakuacha wala sitakupungukia. Sitakuacha kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Anataka kuzitimiza ahadi zake kwako. Mungu alizungumza na Yusufu. Jamani, miaka ilipita mingi, lakini aliyoyasema Mungu juu ya Yusufu yalitimia, hayakutimia? Lakini miaka mingi ilipita, ila ahadi za Mungu zilitimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mimi kwenye ndoa sasa karibu na miaka 6 tuseme, lakini hatujafanikiwa kupata mtoto. Ila sina mawazo ya kusema sitakuwa na mtoto. Najua ni muda tu, it is that the matter of time. Ni muda tu. Kwa sababu kule alikonipitisha Mungu, wewe narudia miaka 7 darasa moja alafu nikasoma, kwani napata shida gani sasa hivi? Yaani miaka 7 mimi napiga darasa moja. Alafu baadaye mwangu katokeza. Sita hii ya nini? Bwana sifiwe. By the way, sijazeeka. Mke wangu hajazeeka. Yaani uhakika wa kuwa na watoto wengi tunao mkubwa sana. Wala sina mawazo. Bwana tusaidie. Lakini hapo hapo naweza nikaombea wengine wakapata watoto. Ndio mjue Mungu alivyo sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona mtu anakuja ise niombee nipate mtaji na nini, wewe hauna. Unaweka mkono, una mafuta. Ukiweka mkono, Baba, katika jina la Yesu fanikishe mtoto wako apate mtaji. Unashangana baada ya siku moja kwamba unajua nimepata mtaji, wewe hauna, mpaka unautamani asange nigawia na mimi. Kuna mtu ananielewa? Ni muda. Ndio maana kuchelewa haina ya maana ya kwamba hili halitafanyika. Haina maana hiyo. Litafanyika. Maana ni yeye Mungu amesema. Okay. Niongee kitu kimoja alafu nimalize. Baadaye tuingie kwenye maombi. Kwamba anaweza akasema jambo likachukua muda, ikaonekana kana kwamba hilo jambo halitafanyika.
Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akaviruhusu katika maisha yako kama nilivyosema awali, kwa kusudi maalum upitie ili wajenge wengine. Bwana tusaidie. Yaani anaruhusu jambo kwa utukufu wake, kama alivyowajibu wale wanafunzi kwamba kati ya huyu mtoto na wazazi ni wakina nani wametenda dhambi, au ni nani katenda dhambi hapa? Yesu akasema hakuna aliyetenda dhambi, ila haya huruhusiwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu kitu fulani katika maisha yako, ukawa sio kwamba uombi au haufungi, no, sio kwamba wewe ni mwenye dhambi, hapana. Mungu anaruhusu akiwa na sababu yake ya msingi kiroho, aidha uje wajenge wengine itakapotimia kwako, waimarishe wengine, waondolee wengine hofu, au la kwanza linaweza likafanyika kwa sababu unayo safari ndefu na utapitia mengi. Kwa hiyo Mungu anaanza na mlolongo wa mambo ili uanze kumtumaini. Anaanza na hili. Ndio maana Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la nini? La ushuhuda. Tunaelewana? Kuna wakati Mungu ananiponya malaria akijua kwamba nitatumia huu uponyaji wa malaria pale nitakapougua typhoid, maana nitarejea nikamwambia Mungu tena, Bwana uliyeniponya nilipougua malaria, hata sasa hii typhoid nimeambiwa ni sugu, wewe uliyeniponya huku unaweza ukaniponya hapa. Kwa hiyo unashangaa typhoid inapungua nguvu mpaka inalingana malaria, baadaye inapungua nguvu mpaka inaondoka, kwa sababu malaria ilipopona typhoid ilikuwemo ndani yake, nayo ilipona siku hiyo hiyo. Si kuna mtu anaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akavitumia vitu fulani kwa ajili ya utukufu wake. Kinachokuweza kukusaidia ili ahadi za Mungu zitimie kwako, kaa kwenye mpango wa Mungu. Naomba nimalizie. Mchungaji, unasema Mungu akisema kitu regardless ya utakavyokuwa itatokea. Sikia nikwambie, Mungu yeye habadiliki kwenye kile alichokisema, lakini kuna mazingira ambayo mimi ninaweza nikayafanya kile ambacho Mungu amesema kisitimie, kinakuwa aborted, kinakufa, akitokei na mpaka nakufa. Kuna watu wawili ambao ni mfano huo katika Biblia, yuko Yusufu na yuko Samsoni. Wangapi wanamuelewa Samsoni? Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, na Yusufu pia Bwana alimpatia maono akiwa na miaka 17 kwa habari ya nafasi yake atakayomweka. Lakini mama wa Samsoni Mungu alimwambia tangu akiwa na mimba, akasema huyu atakayezaliwa ni mnadhiri wangu, nywele zake zisinyolewe, na masharti mengi aliyopewa mama akayafanya. Samsoni akazaliwa. Haijalishi umepakwa mafuta, kuna position ambayo unatakiwa ukae ili yale ambayo Mungu ameyasema ayatimize. Kuna mambo Samsoni alipojitambua, nimekuambia mimi hayo niliyokuwa nayapitia na yatenda, sikuwa najitambua, na hata kile ambacho Mungu alikuwa amekisema mimi nilikuwa nimekisahau, ila Mungu alikuwa anakumbuka. Samsoni alipokuwa, wazazi wake wakamwambia usiende kuoa huku, usishikamane na hawa, Lakini hakusikia. Akaenda akajitwalia mke kule ambako Bwana alikataa, si ni kweli? Biblia inasema ikawa ni chanzo cha uharibifu wake. Kwa hiyo haikutokea katika ile hali ambayo Mungu alikuwa anakusudia. Mungu anaweza akasema, lakini wewe unatakiwa ukae kwenye position ya Mungu ili Mungu atimize kile ambacho amekisema juu yako. Naomba tusimame. Nyosha mikono yako miwili juu. Kwa sababu tumemuomba Mungu katika semina hii na tunategemea Mungu kutana na maisha yetu. Jana mchungaji alitualika akatuambia tujaribu kuwakaribisha watu wengine, na mimi pia ni kualike pia hivi tuwalete watu wengine hata ambao hawajaokoka. Inaweza ikawa nafasi ya wao kuokoka kupitia semina hii. Mungu huwa hajawahi kufanya kitu kidogo. Mambo ya Mungu yote huwa ni makubwa. Mpango wa Mungu huwa ni mkubwa tu kwetu. Lakini pia tusiwaache wagonjwa kwenye shida. Wewe unajua kabisa kuna mtu ni mgonjwa. Kama unayo imani ya kwamba Mungu anaweza akamhudumia mgonjwa, hebu naomba uzungumze naye. Usione mwenzako anateseka ukachukulia tu kawaida. Msaidie, inawezekana hajajua ni mahala gani pa kwenda. Na Mungu wetu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Yawezekana kuna mtu unamuona ni kilema, unamuona labda ni kiziwi, unamuona labda ni kipofu. Any case, tatizo lolote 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 ambalo wewe unaliona, huwezi ukampangia Mungu kwamba Mungu wewe unaweza ukafanya hii, huwezi ukafanya. Alisema ninyi kwa kujisumbua hamuwezi hata mkajiongezea kimo cha nywele zenu. Na ndio maana leo unakuta hata malaria tu inamuua mtu. Basi vile vidogo vidogo wanadamu wangekuwa na uwezo navyo na visingekuwa vinawatesa wanadamu. Lakini unashangaa kichomi mtu anakufa na alikuwa hospitali. Na ndio maana mimi huwa sipendi kuweka chini kazi ya Mungu. Yaani chochote anachokifanya Mungu, hata kama amenisaidia nimekunywa maji, huwa nakiona ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hakuna chochote hata kinachoonekana kidogo ninachokiweza kwa akili yangu, hakipo. Kwa hiyo tuwakaribishe watu kwa maombi yako na maombi ambayo tutaomba pamoja. Mungu atawafungua yamkini, Mungu atawasaidia. Nyosha mikono yako miwili juu wakati huu. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawe. Twende kwa pamoja, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Rabrabashanda rabakosebekete. Yesu yanawe. Oh, yote, mambo yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana yote na. Inua tena sauti ya kinanda mtumishi, yote yanawe. Thank you Jesus, we give you praise. Yesu yanawe. Kanisa, inua sauti yako, sema yote.
Unapoyasema hayo unasema kwa imani yote alipo Yesu yana. Sema tena yote. Wakati unaendelea kusema yanawezekana, kuna kitu Mungu anafanya juu yako. Nawezekana alipo Yesu yanawe mambo yote. We trust in you Jesus, Jesus, Jesus. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Alipo Yesu yanawezekana. Punguza kidogo sauti. Yote yanawe, yote. Rapakarabashata rabakorebesete. Yesu yanawezekana, mambo yote yanawezekana. Sema kwa sauti yako. Unajua unamwambia Mungu, unamwambia Mungu, hata kama hicho kitu kiko mbele yako kinasema haiwezekani, wewe sema yanawezekana. Sema kwa sauti yako, yote yote, mambo yote yanawezekana. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Sema haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Oh, haleluya Bwana. Endelea kunyosha mikono yako juu, usichoke. Pale ambapo unajisikia kuchoka ndipo Mungu anataka kufanya kitu. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Oh, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza. Roho wa Bwana yuko katikati yetu. Yeye ni mwema. Yeye ni mwema. You are so faithful in our life, Lord. You said your word is unshakable, unchangeable, unmovable. What you have spoken to our life, you have to fulfill it. Why? You are God, different from anyone. Different from anyone. Once your presence has come, we can have our strength and we can feel the love of God in our midst. Jesus, you are Lord, and no one can change you. No one can change you. You are the Son of the living God. In whatever you have spoken, in anything you have said, you are the one to fulfill. No matter what is happening in our life, but we still know and we still believe that Jesus is the Son of the living God. I believe, I believe, and I know, no matter what the devil is doing, but I know Jesus is Lord. Is Lord. Chochote alichosema juu yako lazima kitokee.
Lazima kitokee, lazima kitokee katika maisha yako, lazima. Biblia inasema yeye ni Mungu asemi uongo, yeye si mtu wala ajute. Yeye ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Atatimiza juu yako, atatimiza kwako. Okay, ni kweli watu wamekucheka, watu wamekuona ufai, umepita kwenye mazingira mpaka ndugu zako wanakubeza, kila mmoja akifika kwako anatema mate, anaona kana kwamba asingestahili kuingia mahala hapo. Lakini nataka nikwambie, ahadi za Mungu juu yako ni tofauti na mawazo ya wanadamu. Jesus, I give you praise, Lord. I give you praise. May you fill us with the power of the Holy Spirit in our life. May you transform our mind and our soul, our body, our spirit, and everything which we have. May you do something extra in our life, Lord. May you touch your people. You know each one of us right now. And you can do anything. You spoke to your disciples in the book of Mark 10:27. Jesus said unto them, with man it is impossible, but not with God. For with God all things are possible. All things are possible. And the book of Mark chapter 9, the Lord, you spoke to a very, very thing to our lives. You said to us that all things are possible to him that believeth. To him that believeth. We know right now, we know that you can do something better in our lives. Rapakaya bashata rapaka rabakatereboko. Repekrebese rabako rabashata rabakaya. Yenereboko sekata rabako prakata rabapaya. Ripeye beseta rabako rebesata rabakaya. Mase prokora basete reboko ya mayande. Riboseta rabako presete reboko ya mashata. Oh Lord, we love you, Jesus. We love you, King of Glory. Ripakaya bashande reboko rabashata rabaka. Reboko sakata kata rabakaya. Endelea tu kujiachia kwa Bwana, kuna kitu Mungu anafanya juu yako. Reboko sabrakanda rabarishete rebakaya bashata. Mareboko sekete reboko rabashata rabakaya. Jiunganishe na Bwana saa hii, jiunganishe na Bwana. Kila mmoja jiunganishe na Bwana kwa kadri unavyosikia Roho Mtakatifu anaachilia neema. Neema kama hii haitokei kila siku. Ni siku Bwana ameachilia neema hiyo. Jiunganishe na Bwana. Kuna kitu Mungu anataka akwambie. Kuna kitu Mungu anataka aseme na wewe. Kuna kitu Mungu anataka aongee na wewe. Ni wewe na Mungu wakati huu. Ni wewe na Mungu wakati huu. Usimtazame mtu mwingine. Ni wewe na Mungu wakati huu. Jesus, we give you praise. We magnify you, Lord. We exalt your holy name. We thank you for the things you have done. We thank you for your power and your grace. We thank you for your mercy katika jina la Yesu. Endelea kujiunganisha na Mungu kabla sijakuita hapa kukuombea. Endelea kujiunganisha na Mungu. Kuna kitu Mungu anataka azungumze na wewe. Kuna kitu Mungu anataka aseme na wewe. Kadri unavyojiachia, kadri unavyojiachia ndivyo anavyozidi kupata mwanya wa kuzungumza na wewe. Usimzuie, usimzuie Roho Mtakatifu, usimzuie. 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 Usiwe na haraka ukamkatisha, usimzuie. Rabakosekete reboko ya mayanda. Jesus. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Tunakutukuza Bwana wa majeshi. We give you praise. Jesus.
Holy, holy, you are holy. You are holy. Holy, you are holy. Lamb of God, seated at the right hand of the Father, you are holy. Holy, you are holy. Wewe ni Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu wa Isaka, Ibrahim na Yakobo. Utendaye, utendaye, utendaye matendo ya ajabu. Utendaye, unayetuhurumia Bwana. Unatuhurumia Yesu. Unatuhurumia Bwana. Unatutia nguvu Yawe. Unatusaidia Bwana. Unatusaidia jioni ya leo. Thank you Jesus. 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 We give you praise. We magnify you. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Elishadai, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Okay. Kama upo katikati yetu una shida. Okay, mwingine anahitaji kuuisha maisha yake ya kiroho, lakini kuna mwingine una shida yoyote, una maumivu, una sikio lako moja halisikii au yote, una jicho lako moja halioni au yote, una maumivu ya tumbo, kiuno, kichwa, shida yoyote ile ambayo unasema Yesu anaweza akaiondoa, Yesu yuko tayari kuungana na wewe katika imani hiyo hiyo, kafanya jambo juu yako. Naomba usogee hapa mbele tuombe. Lakini pia nitaomba na watu ambao wanahitaji kupata nguvu mpya katika maisha yao, hasa ya kiroho, kwa ajili ya kile ambacho Mungu amesema juu yao, Bwana aendelee kutimiza. Naomba uchukue hatua, usogee hapa mbele tuombe ili tumalize sasa. Naomba usogee hapa tuombe, fanya haraka. Wale watu ambao wana jambo la kiroho wanahitaji Mungu alifanye, ndio waweke mstari wa kwanza. Waweke mstari wa kwanza, afu mstari utakaofuatia ni wa labda wewe ni mgonjwa, una shida kwa namna yoyote ile utakavyokuwa unajisikia. Lakini kama kuna jambo la kiroho ambalo unataka Mungu afanye jambo jipya juu yako, anasema lazima kila alichokisema kwako atakitimiza. Naomba kama yuko shemasi asaidie katika kuwaelekeza watu kwa yale ambayo nimeyasema. Rabashakata. Kama unahitaji tu la maisha yako ya kiroho, unahitaji kitu kipya juu yako, Mungu kusaidia kufikia kule ambako amesema, uweke mstari wa kwanza. Lakini kama una uhitaji ambao labda ni ugonjwa, shida yoyote ulionayo, weka mstari wa pili. Weka tu mstari wa pili. Okay, naomba uinue mikono yako miwili juu. Na kwa heshima ya kumheshimu Mungu, kama uko huko nyuma na una sababu ya msingi ya kufanya we ukae, Mungu anatuhudumia hapa, sote tumesimama. Kama una sababu ya msingi, labda unaumwa au unajisikia vibaya, naomba pia na wewe unaweza ukasimama kama huna sababu ya msingi, lakini kwa heshima tu ya kumheshimu Mungu, Kwamba tunahudumiwa na Mungu na wewe ukasimama, maana wote tumesimama hapa. Naomba nyinyi mliofika kwenye mstari wa kwanza, inua mikono yako miwili juu. Jikaze tu, inue mikono yako miwili juu. Jikaze tu, inue mikono yako miwili juu. Inua, tufanya tu hivyo. Inua mikono yako miwili juu. Mungu akisema kitu lazima afanye juu ya maisha yako. Lazima afanye. Lazima. Alimwambia Yakobo, sitakuacha mpaka nitakapotimiza niliyokuambia. Nataka nikuhakikishie, hautakufa kabla Mungu hajafanya. Najua shetani anaweza akaleta jambo lolote juu yako na kukuonyesha kwamba hivi kweli Mungu wako anaweza akatimiza haya. Lakini kwa sababu uaminifu wa Mungu unapita akili zetu, lazima kitatokea juu yako. Nataka niombe juu ya mafuta mapya mabichi juu yako katika huduma na maisha yako ya kiroho. Na iko nguvu ya Mungu katikati yetu. Mwingine hautastahimili kusimama, hautastahimili kwa sababu nguvu ya Mungu itashuka kwako. Roho Mtakatifu atashuka kwako kwa nguvu na kwa uweza. Wakati mwingine utajitahidi kujizuia lakini hautaweza, kwa sababu ninajua mpango wa Mungu juu yako sio wa kawaida. Na naomba kama kuna mashemasi wangepita nyuma ya mstari huo wa kwanza ili wakawasaidia hao watu in case ya jambo lolote, wasije wakaanguka vibaya. I believe in you, Jesus. I believe in you. I believe in you. I believe in you. Jesus, I believe in you. I release the power of the Holy Spirit in your life, that power to penetrate in your ministry and to do something new. The power of the Holy Spirit, the fresh anointing, the anointing of the Holy Ghost in your life, the power of God in your life, in the mighty name of Jesus. Ninaachilia nguvu ya Bwana na mafuta ya Roho Mtakatifu. Unajua kadri ulivyojiachia wewe ndivyo Bwana anavyokwenda kutenda kwako. Mungu hajawahi kumlazimisha mtu, na wala nguvu ya Mungu hailazimishi mtu. Mungu anakwenda kwa mtu aliyefungua mlango wake. Anasema, tazama anasimama mlangoni nabisha hodi, mtu atakayesikia sauti akafungua mlango nitaingia. Kwa hiyo ukifungua mlango ataingia ndani yako. Anasema ukiwa na njaa na kiu ndipo atatenda jambo jipya kwako. Ukiwa na njaa ndipo anatenda. Ukiwa na njaa na kiu ndipo anafanya. Kwa hiyo Mungu sio pepo kwamba ataingia kwako kwa lazima, no. Anahitaji mlango, we mwenyewe umkaribishe, uwe na njaa. Develop that hunger. Kuza hiyo kiu, kuza hiyo kiu na shauku ya kumuona Mungu. We mwenyewe unaweza ukaikuza, hakuna utaalamu wowote, ni wewe mwenyewe njaa ulionayo. Mwenye njaa akae kimya, aliyezidiwa na kiu anaongea, anapaza sauti, anazungumza kitu. Naomba niongezee mic yangu kidogo. Katika jina la Yesu Kristo, jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana. Inatosha. Jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana. Naachilia uwezo wa Bwana juu yako, uwezo wa Bwana juu yako, mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako. Naiona huduma yako inapenya. Maadui waliojipanga kuzima huduma yako wanashambuliwa na moto. Wako malaika wameshuka na upanga, nao wanahusika na huduma yako, wanahusika na maisha yako ya kiroho. Oh, kadri unavyojiachia ndivyo malaika wanavyohusika juu yako. Rapakashatarabakaya bashete. Naachilia hiyo neema, macho ya kiroho, uwajue maadui wa huduma yako, ujue maadui ambao wanasimama ili wasababishe huduma yako isifike kule ambako Mungu amekusudia. Hayo macho unapewa leo, hayo macho unapewa leo. Rapakoseketerebokosanarabakaya.
Thank you, Jesus. You are God of Abraham, Isaac, and Jacob. King of glory, God Almighty, in the mighty name of Jesus. I give you praise, I give you praise. I give you praise, I give you praise. I give you praise, I give you praise. Naomba kuna mtu aniletee huyu mama. Huyu mama. Endelea tu kuomba. Naomba mama uinuke. Nyosha mikono yako miwili juu. Simama nyuma yake hapo. Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu. Jesus, I give you praise. Let your will be done in her life. Let it happen. Let it take place in Jesus' name. Itokee katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Nasema itokee katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Itokee katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. I give you praise because you can do it, my Father. The power of the Holy Spirit in Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. Naomba ujikaze, nataka niongee na wewe. Naomba unyamaze tu, ujikaze. Unaweza ukajikaza tukaongea. Wewe endelea tu kujiachia mbele za Bwana uliyeko huko. Unaitwa nani? Naam. Naam. Ni nini ambacho nakisikia katika maisha yako? Kitu gani ambacho unakisikia? Kifungo. Hicho kifungo unavyoona hasa ni kwenye maeneo gani? Una familia? Wewe kama wewe bado hujawa na familia yako. Unafanya biashara, unafanya kitu. Na okay. Maisha unayoyaishi wewe ukiangalia na historia nyumbani yanaendana au la? Naam. Hayaendani. Wewe unaishi maisha gani na nyumbani kuna nini? Nyumbani kuna maisha gani? Kutumika. Lakini katika familia yako nyumbani umesamehe. Maana yake kuna roho fulani inayofanya kazi nyumbani, si ndio? Hicho nilikuwa nataka kuelewa kwamba kuna mahusiano fulani ambayo wewe unaendelea nayo, lakini pia ni kama vile anafanyika nyumbani, si ndio? Okay. Tangu umeokoka umekuwa na muda mrefu kwenye wokovu? Tangu uko form 1. 13. Sawa. Kwa sababu ile biashara ulikuwa unaifanya sasa hivi hauifanyi. Naam. Ikabidi utoke. Okay. Sawa. Okay. Sasa wewe usiombe. Sasa hivi usiombe. Nataka nikuombee. Mungu aenda kufanya kitu kwako. Unanisikia? Naomba tu nikuombee. Nyosha mikono yako miwili juu. Utulie tu wewe usiombe. Nyosha kabisa juu. Nyosha kabisa. Everything of the enemy which is working towards you, any covenant from the fathers, from the forefathers, any covenant which is working in your life, anything which the devil has spoken to you, From today, it is dying from the root. And I speak this with authority in the mighty name of Jesus. For this purpose, the Son of Man was born to destroy the works of the enemy. Sasa ninakwenda kinyume na maagano yote yote na roho zote za giza ambazo zinafanya kazi kwa siri, zikiwa zinashambulia maisha ya kiroho na maisha ya kimwili, zinazotembea katika damu, katika maagano. Haijalishi kuna jambo lolote lilitokea, ninasimama kumpinga shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na sasa nakwambia shetani, sasa hivi, sio kesho, sasa hivi uchukue vyote ulivyoviweka ndani yake uondoke navyo vyote. Ninajua ziko roho zingine ni ving'ang'anizi, zinang'ang'ania, lakini natumia mamlaka kwamba uchukue vyote ulivyoviweka uondoke navyo sasa hivi. The power of the Holy Spirit in your life. And I command you, devil, out in Jesus' name. Come out. Come out. Ninafuta agano la kwanza, ninaweka agano la pili ambalo ni agano la Kristo Yesu, limewekwa kwa damu ya thamani. Damu hiyo inafuta yote manuizo yaliyonuizwa katika giza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natamka neema juu yako, natamka kufunguliwa juu yako kwa jina la Yesu. Tangu sasa, wewe roho unayeng'ang'ania toka, wewe roho uliyekamata toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna chochote kitakachoendelea cha ibilisi juu ya maisha yako. In the mighty name of Jesus, I give you praise, my Father. I give you praise for the things you have done, for your grace, for your mercy. Rabakore breshenda rabakaya basheta. Father, you do something to your servant. Do something new to your servant. Do something new to your servant. Riprakashe brekete rebokoya. Never leave her or forsake her. In the mighty name of Jesus, the Lord is doing something new in your life. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye mwema unayefanya yote. Wewe ni Mungu unayetenda yote, Bwana wa majeshi, Mungu usiyeshindwa. Inua mikono yako miwili juu. Katika jina la Yesu, funika macho yako. In Jesus' mighty name. Thank you, my Father. Thank you, King of Glory. Thank you, God of Might. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana unayetenda, Bwana unayeweza. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Unatenda hata sasa, unatenda kwa jina la Yesu Kristo. Naomba walio mstari wa pili niombe kwa ajili yenu. Rebo shabra kanda rabakoya. Kama kuna mtu ana maumivu sehemu yoyote, naomba nianze na wewe. Una maumivu unasikia hapa hapa sehemu yoyote ya mwili wako? Una maumivu ya shingo. Hata sasa hivi unasikia. Unasikia inauma sehemu hii mpaka sasa hivi unasikia. Yamekuwepo kwa muda gani? Okay, unasikia maumivu. Au ulilala inauma lakini. Nyosha mikono yako miwili juu. Umeokoka. Sawa, nyosha kabisa juu. Hayo maumivu yakitoka utajua, si ndio? Katika jina la Yesu, funika macho yako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Maumivu tunakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Chukua mkono wako wa kushoto weka kwenye shingo hapo anapouma. Weka tu hivyo hivyo. Wewe unyamaze, weka tu hivyo hivyo. Mungu anakuponya. Wewe weka tu hivyo hivyo. Kuna mwingine yuko wapi? Mwingine aliye na maumivu, unasikia maumivu yoyote kwenye mwili wako, naweza nikakufuata. Tumbo lina maumivu. Linauma.
Hapo kuna kitu kinakusumbua kwenye tumbo, ila sasa hivi hausikii chochote, huwa ni kwa muda fulani. Sasa hivi hamna, lakini au unalisikia? Unalisikia sasa hivi. Umeokoka au umekuja kuokoka? Umeokoka. Nyosha mikono yako juu. Lina muda mrefu linauma. Nyosha mikono yako juu, fumba macho yako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Maumivu ondoka. We mama ambaye umeweka mkono kwenye shingo yako, hebu kandamiza shingo yako. Kandamiza, kandamiza shingo yako. Katika jina la Yesu. Toka! Toka, mwachie haraka. We maumivu ulio kwenye tumbo, ulio kwenye shingo, toka haraka. Come out. Nyanyue juu. Haya, toka we pepo. Fanya haraka. Go. Go. Come out. Come out devil in Jesus name. Toka, mwachie. Toka. Piga kelele uondoke. Fanya haraka. Pepo, sikuombi wala sikubembelezi. Hakuna mazungumzo kati yangu mimi na wewe. Kilichopo sikia ninachosema, kwa jina la Yesu toka. Piga kelele uondoke. Do it. Fanya hivyo nilivyosema kwa jina la Yesu. Nimesema kwa jina la Yesu. Ondoka. Haya, ondoka. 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 Mwachie. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Power in Jesus' mighty name. Go. Never stay here. Take your pain and go with them right now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huyo mngemweka sehemu kaenda kuombea kukemea pepo. Jina la Yesu Kristo. Haya maumivu toka. Toka. Toka, fanya haraka. Umetokana na kuegamia vibaya, kulala vibaya usiku au chochote, hatutaki kujua. Unachojua wewe ni maumivu haya, toka. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka. Mwachie haraka. Katika jina la Yesu Kristo. Kandamiza shingo yako. Unajisikiaje mpaka sasa hivi? Leo kandamiza. Naam.
Nasikia vizuri,
Maumivu yameachia au yamepungua? Sema kile unachokisikia. Kuna kupungua, kuna nasikia kwa mbali. Yaani wewe sema vyovyote.
vizuri,
Unajisikia vizuri.
yameisha.
Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Kuna nani mwingine? Sogea. Okay. Sawa. Mgongo unauma, unasikia maumivu. Yana muda mrefu. Ulikuwa unauma unaacha. Ila sasa hivi unayasikia yanauma. Ila yana muda mrefu hiyo hali inakutokea. Mwaka nini? Sasa zaidi ya mwaka. Umeokoka, umekuja kuokoka, umeokoka. Unakuja. Nyosha mikono yako miwili juu kama unaweza. Nyosha kabisa. Nyosha, yani kunyosha juu kwa Mungu. Funika macho yako. We maumivu, hiyo ni kazi yako shetani. Mungu hajawahi kufanya kazi mbaya. Biblia inasema kila alichokifanya aliona kuwa ni chema. Kazi ya Mungu ni njema. Hiyo kazi ya maumivu sio ya Mungu. Na kila kazi mbaya nyuma yake kuna shetani. Sasa shetani nakuapisha kwa jina la Yesu utoke. Na unapotoka usitoke we mwenyewe, utoke na virago vyako, utoke na maumivu yako, utoke na hali zako zote, toka nazo. Ninakufukuza utoke. Biblia inasema Mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anakaa humu. You devil, carry all of your things and go with them. Pack them, go with them right now in Jesus' name. You backbone pain, come out. Come out. Come out. You spirit of darkness, go. Come out. Whatever of the devil, come out. Go. Go now in Jesus' name. Leave her now in the name of Jesus. Come out. Come out, you devil. Go. Now go in Jesus' name. I'm talking to you, devil. Come out. Come out. Come out, leave her. Come out in the name of Jesus. Aya, ondoka. Ondoka. Kusanya vyote nimesema. Wewe pepo, chukua vyote. Nimesema kusanya vyote utoke. Wewe ni shetani, toka. Toka. Sikuombi, sikubembelezi. Ni amri, toka. Fanya haraka. Jesus, I give you praise, my Father. I give you praise, King of glory. I give you praise, God Almighty. I give you praise. No weapon formed against us shall prosper in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, devil, you demon, come out. You devil, come out. You devil, come out. In the name of Jesus, never come back again. Come out. Toka, toka. Ay, mwachie. Mwachie. Umemfunga, mwachie. Toka. Kwa jina la Yesu Kristo, toka. Toka, mwachie. Mwachie. Mwachie haraka. Mwachie. Mwachie kwa jina la Yesu, mwachie. Aya, funguka. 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 Nasema funguka, tuzozani. Funguka. Mwachie. Mwachie haraka. Haraka, toka. Kwa jina la Yesu, toka. Hakuna kubaki humu leo, unaondoka sasa hivi. Kwa jina la Yesu, toka. Kwa jina la Yesu, ondoka. Ai, mwachie. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Mnyanyue juu ya binti, mnyanyue juu ya mama. Kuna mtu amsaidie mama, wawe wawili angalau wamsaidie. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come out. Come out. Mwasisi wa kazi mbaya ni shetani. Najua tukikuacha we shetani, tukaondoa tu maumivu, alafu we ukabaki, maana yake umebaki na chanzo chako, utaendelea kusababisha mengine. Sasa utoke wewe. Wewe unayesababisha kazi mbaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele uondoke. Piga kelele uondoke. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. I give you praise. I give you praise, my Father. Endeleeni tu kumshika hapo.
In the mighty name of Jesus. You are our God. Tulia tu sasa hivi. The one who has created us with all organ and everything in perfect way. The devil is a liar in the life of this young man, in Jesus' mighty name. Now I command you, problem. I don't care, it is within the blood coming from the forefathers. But what I know right now, Jesus is Lord. And if Jesus is Lord, is Lord in everything, is above everything. Now I command you, devil, with your sickness. From today, take your sickness and go with it right now. I'm not begging you to carry what you have put in his life, but I command you to take it right now in the name of Jesus. Now do it right now. Very quickly, do it. Do it. If there is any spirit of wickedness, come out. Come out. In the name of Jesus, I bless you, young man, in Jesus' mighty name. And I command that spirit to die from the root, die from the root. Die from the root in Jesus' mighty name. Never come back again. Never come back again. In the mighty name of Jesus. Sasa ukitoka, fanya tu unachokiambiwa. Usiongozwe na macho yako, mshukuru Mungu. Uongozwe na kile kitu kilichopo ndani yako na ile imani ambayo iko. Kuna kitu utakuja kushuhudia, ila usiongozwe na macho yako. Mungu ni mwaminifu. Katika jina la Yesu. Fumba macho yako, nyosha mikono yako miwili juu. Naomba mtu asimame nyuma ya huyu mama kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu iko juu yako sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iko juu yako. Haya pepo toka. Wewe jini. Wewe jini toka. Toka kwa jina la Yesu. Nakupiga kwa moto. Nakupiga kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Nakupiga kwa moto. Toka, mwachie haraka. Nakupiga kwa moto kwa jina la Yesu. Kamateni huyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Msaidiane na huyo mwingine. Vijana msaidiane, vijana wa kiume. Vijana wa kiume, shika kabisa. Shikeni kabisa. Yaani hawa sio kufanya mchezo. Msaidieni mchungaji wa mic, mshikeni kabisa. Vijana wa kiume. Naomba yule mama aliyesema anauma mgongo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna mateso, hakuna magonjwa juu yenu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza mkarudi.
Afadhali.
Fadhali au kwa mbali au imetoweka kabisa, usikii maumivu?
Unauma sana sasa hivi nasikia kwa mbali.
Unasikia kwa mbali. Hebu inama. Inama. Inama, yani unainama hivi kama unaweza. Inuka. Inama tena. Inuka. Sema kwa jina la Yesu. Inama. Kwa jina la Yesu. Inuka. Inama tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Okay, unajisikiaje? Ukishika ukikandamiza. Katika jina la Yesu Kristo. Naam.
Sasa hivi najisikia vizuri.
Unasikia imeachia. Mungu amekuponya. Amen. Unaweza kurudi. Mchungaji karibu. Pastor.
Olewa. Ah, mimi mwana wake kweli, okombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita
Ulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuombe kwa ajili ya sadaka na pia tuombe kwa ajili ya kuahirisha. Bwana asifiwe sana. Amina. Nami tena kuomba kwa ajili ya sadaka. Tuombe. Tunalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Tazama saa hii na wakati huu wanao wanapenda kunyosha mikono kwa ajili ya kutolea. E Bwana, ukawabariki sawasawa na neno lako, kama jinsi ulivyosema Bwana utawabariki watakapoenda kukutolea wewe Bwana. Nenda kawabariki mfalme wa wafalme, usiwaache wala kuwapungukia, bali neema yako ikawe juu yao. Asante maana wewe ni mwaminifu, ni katika jina la Yesu. Amen. Amina. Karibuni kwa sadaka. Uzuri wake. Chombo cha sadaka kile pale. Mfalme wangu wa ajabu, na sasa furahisha katika neema yake. Okombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli, okombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa siku ya kesho jamani, tujitahidi kuwahi. Kesho ni Jumamosi. Bwana asifiwe. Semina yetu itaanza mapema sana, kwa hiyo tujitahidi kuwahi. Pia waimbaji mjitahidi jamani kuwahi. Leo nilitaka kuwaita lakini nilikuwa siwaoni. Kwa hiyo kwa siku ya kesho mjitahidi kuwahi. Lakini tunasisitiza ile michango yetu jamani. Michango yetu jitahidini mtoe. Amina. Pita unachukua, unapita unachukua, wanakujua kwamba ndio unapokea hela. Bwana asifiwe. Amina.
Naona mwazini anapita anachukua hela kwa aliyekuja nayo. Amen. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vijana, kwa ambaye anayependa kuigiza kwa saa hii abaki kama dakika 5 tu, igizo ni fupi tu, kwa muda mfupi, na kesho utawahi mapema kwa ajili ya kujifunza. Jumapili kutakuwa na maigizo kwa ajili ya vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mbaki mtakaoigiza igizo.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tujitahidi kutoa mchango maana tuna kesho Ijumaa na Jumamosi, tuna siku mbili eti. Sindikiza injili ya mtumishi na chakula cha muhimu sana. Wewe unaleta kidogo kidogo, kama una 1500, 5000, kiwango chetu ni shilingi 5000. Kwa hiyo jitahidi kuleta kidogo kidogo. Wameshafunga ibada, mnaweza mkaenda nyumbani. Wanaoigiza maigizo ya vijana mnaweza mkabaki, ambao aigiza anaweza kaenda nyumbani. Watu sita vijana ambao wataigiza. Na nyie? Wanasema watoto hawa? Sawa. Upendo leo mnichelewa kidogo eti niona tu waimbaji watatu hapa sijui. Au mnataka muimbe? Sasa sisi wanaombea huko watu. Jamani, kesho tujitahidi kuwahi saa 9 kamili umefika praise, tunaanza kuimba saa 9:30 eti. Alafu wana praise vijana, jitahidini sana. Wanaoigiza bwana wanasambaa wote. Sio vijana, kuna Mama Kajuna wa kwanza, mwingine Sisa na Zabloni. Mama Kajuna zimeondoka. Asteria Zabu Kapwa, Zabu wa kwanza. Mama Charles nyie mfanya mpo bize bize.